Ngai ũtũire agunagu. Who is there? I want to check. So, nangoja watu. I told them I'll be here 8 o'clock. So I'm still waiting. And at least today, at least the light is doing me so, so amazing. Hey, I never thought it can be this good. So, tani ninangoja. I'm still waiting. So people, I told people to come at 8 o'clock and here I am mapema. So I'll just wait kidogo. So Ngai ũtũire agunagu takwambararia ngoro-inĩ ya mbere. So at least one person is there. When you come, at least you say hello, ndio nijue nani amefika. Hi. Didn't want, you know, deine Verbindung ist instabil, bitte warte, während ich versuche die. Oh yeah, I hope nini haitani let down. I just hope so, that it won't let me down. I just hope so, that it won't let me down. Ngai ũtũire agunagu. Yes. I'm so, so happy. At least we have no still 8 minutes. I came early because I didn't want to. Last time it didn't work so well again, so nikasema nikuje mapema. So niko hapa trying, waiting for people. At least I said I'll start at 8 o'clock live, and let me see if Ngai ũtũire agunagu.
So at least we have 8 minutes. I came early because I had the fear that today it had disappear like last time. But as you can see, I thank God. So today it is, the light is doing good. At least you should clap for me. At least nimejaribu na mambo ya light. That was giving me, that was my biggest, biggest headache. But I thank God today, at least I'm able, you can see me, and it's not that stressful like last time. Actually, I don't know where niliguza ika disappear. But we are waiting, we are waiting for people, and ati tunangoja, and then kuna watu wanajaribu kunipigia. Let me, sitachukua because I cannot at this time. I had told people that I'll come 8 o'clock, so I'm sure 8 o'clock imefika, and people, 8 o'clock haijafika, sorry, and that's why maybe. Yeah. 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 Saizi ndio watu wanaanza kujaribu. See, we said 8 o'clock, so see, I think in the next 5 minutes, so at least people will come and I'm good to go. Tumalize hiyo story ya Uganda, tumalize. Ukiingia unanisalimia so that I know who is there, so that we can start. At least today I decided to start punctual, and I'm so happy. And one thing I'm so great about and happy about is that, you know, the light today imenifanyia great things. I've been here trying to do the connection and everything, and so ati hunioni we, mimi najiona. Hebu nijitafute. Somebody is saying hanioni. In few minutes, 4 minutes. Ukifika na, Emily, thank you so much. Guy, wewe, you are one of the person who really made me feel like I need to do this second part. Actually, I'm sure unanisikia vizuri, and hope that today the network will work with us nicely. If ukiingia, please unanisalimia so that we know, and you guys are, you're good. Judy, hi, Shiro, all the, na watu wa London mmechangamka. Thank you so much. I feel appreciated, and I want to redo, not only to redo, but to repeat this, the story that I was narrating last time. Yeah, my, uko sawa Mresh? Oh, By the way, hebu nipigieni makofi. Mmeona light yangu venye iko sawa? Hey, ile mechanic nimefanya huku leo. These things shall work by force, by fire. But I thank God it was not easy. But at least now, and I hope sita touch pahali. Last time nilitouch and things disappeared. Nikajikuta sijui nini zimeenda. And I'm trusting God that leo itakaa. And yeah, thank you so much. And thank you for you people for your response. That one, I don't take it for granted. Those who told me to do or to redo the video kwa sababu ilikataa. Hi, thank you, thank you sana, Mama Boys. That is Christine Wambui. Thank you so much. I appreciate you guys. And yeah. Hi, Sasa. Thank you so much. And that's why I decided at least I'll come, we redo the video, you know, the story, so that I uplift your spirit somehow, and I thank God for that. How is London? Mi watu wote wenye wako UK, mi husema wote wako London, hata sijui kama wote wanaishi London, but si kote ni the same. But so to say, I thank God for this evening. I've been having a great day today, and all I can say is that I'm also happy to see you people, that kuona Mungu amewaeka. We don't take it for granted, and it is always good to, you know, to appreciate even the, you know, the small breath of life that we get from our good God. It is something that we don't need to take it for granted. So I'm happy when I see you, and thank you so much. At least we have the African people. Wale watu wa 8 wanakuja 9, I hope not. So I've written on my page that I'm going live. At least ndio wale watu walikuwa wameniuliza wakuje, and then we shall continue. So many people wrote me that they needed to kusikia hii story vizuri venye kulienda and how it happened. And wewe Shiro, unajua wewe ulikuwa nini? Ulikuwa my neighbor, plotmate. Labda ni wewe hata ulikataa kunipeleka Uganda. Weka hapo tu usikie kama ni wewe, but wewe hukukataa kunipeleka Uganda. And I want to start the story. Let's see who else is coming. We all have some minutes. And I think I will start ikianza. By the way, sijui you people kama mmesikia that song nilisikia on Sunday. There's a very Shiro and Tante Emily, there's a very nice lady mwenye that song, I think it's an old song, but ameimba a very nice, inaitwa aje, praise, yani ya kuomba, inaitwa ya kuomba, a worship Kikuyu song. She's called Liz Gushu. Ngai we ũtũraga agunagu, Ngai we ũtũire agunagu. Nana, that song ndio inashika kwa roho yangu saa hizi. It's a very, very nice song. Nimeshinda leo nikisikiza, and I'm so happy. So this is Tante Africa Talkshow with your host Patricia, AKA Tata wake na wake no. Hamjambo. Sasa tuko hapa hivi. I think, do I give those maybe 2 to 3 minutes, because I had said I'll start at 8. Maybe we give people at least 2 to 3 minutes and then ndio tuendelee. And I thank you people for every, I'm so happy that anytime I put a video, kama I was so surprised that hiyo video I did, yeah, the one I did last, actually I've done, this week I've done like four videos, nimeshoot four videos that nitakuwa nikiachilia. Editing ndio kaba kwiaria, editing ndio wakati mwingine inaniletea shida, but I'm trusting God for a breakthrough. Hamtaamini ni mimi, because, you know, I have this, you know, the boiling in me that I don't want to give up on this, you know, on this Tante Africa Talkshow issues. But hii kitu si rahisi. Yani ukiona video imekuja hapo, imeingia video moja tu hivi, yani you people, you should always giving a like and mnatusalimia. Ukiingia, you say hello so that I know who is there. And because it is a struggle. Mostly kama mimi, let me talk on my behalf, because mimi mambo ya internet, kai, mimi na internet tuko hivi, ni kama highway. Moja anaenda hivi na mwingine hivi. Yani, tukipatana tu labda pale kwa Ausfahrt, nitokee ile Ausfahrt mbaya ndio tunaweza kutana. But I'm trying and I'm giving my best. As you can see today, my lighting, I think, is on point. Nitaenda tu nikiimprove kidogo kidogo, and by the grace of God, it will be better and better and better. So if you're there, please say hello. Ukikuja unanisalimia ndio tuanze about this story of me traveling to Uganda. Mi huambia, mimi, I think kama kuna hustler, naweza itwa hustler number one. Sasa ni nini sijaita jaribu hii duniani? But I thank God because at the end of it all, everything that happens in my life becomes a lesson to me. Ama kitu ikihappen, naona, yeah, it happened with a reason. And yeah, nitagoja tu mtu mwingine mmoja mmoja akiingia anisalimie, then I start. But before then, I just want to tell you that any situation that we go through in our life, regardless, mbaya ama mzuri, it should be a lesson for us. Yani, ikuwe tu ni lesson ya kutuambia, you're strong, you're a strong woman, you're a strong girl, and you're a strong man. Somebody's told me, siku hizi mi huwanga siongei, it's like I'm addressing both men and women, but I address everybody because the situation of inspiring, it doesn't go only to women. So when I come here with a story, I want to inspire anybody because mostly, you know, when I talk of, yani, giving you the spirit to go on, giving you the spirit of not giving up, it doesn't matter wewe ni mwanamke ama ni mbaba, wanaitwa hivyo, ama ni mtu aniandikia hapo, mwanamke na mwanaume. Ah, good. So it doesn't matter because the inspiration I want to give, I want it to reach to somebody else. And I tell always, if I do a video, you know, niweke hapo, ipate just one person mwenye atarudi back aniambie, "Tante, that was so nice of you. At least I felt uplifted. I felt good." It always give me the, you know, the motivation to continue, the motivation to do something else. I don't need to have a, you know, a multitude of thousand people that are not getting encouraged by me. I just need few people that are walking with me this journey, few people that can feel my pain, you know, and look at themselves in a mirror and say, "That's it." So because I don't want to take much of your time, let me introduce my show, and then here we go, we start. So my name's Patricia, AKA Tata wa Kinoo, all the way from Germany with my show called Tante Africa Talkshow. I'm based in Germany, and today I want to share with you a story. I tried doing it last week, but it didn't work. So I want to repeat it today. I want to share this story of you, how I had, you know, I was let down by a friend on a journey that I wanted to start a business to Uganda. But let me tell you what, I did not just sit there and say, because somebody's not holding me hand, I will not move. So this is what happened. So there was this time I was working at Municipal Council. Nilikuwa mama wale wa kufagia, wale wa kufagia barabara. I'll come with that story. And I could see, because all the time we were not paid, sometimes tunalipwa, wakati mwingine hatulipwi. Ukiingia aki unanisalimia ndio nijue nani amefika. And thank you so much. And so I was like, tunalipwa hii mwezi, hatulipwi. And sometimes tungekaa kama hatujalipwa. And so I decided if I can save this money, at least I can try something else. I do like, you know, I do like business. And at that particular time, there was this, unajua, there are times comes a wave, kila mtu, you know, wave moja inakuja, watu wanasema tulee kuku, watu wanalea kuku, it comes another wave, watu wanasema walee. Hi, Shix K, hi, thank you. Ukikuja unanisalimia. So that time it was a wave, watu wanaenda Uganda. But good luck, I had a passport because I wanted to go. Kuna mtu alikuwa amenipromise naweza enda ile majuu ya ukweli, USA, but it didn't work. So I had a passport. So I told that, and the lady was coming, anatuuzia vitu kwa plot, anani. So, and I was like, wow, one day I would like to go to that Uganda. And maybe to her, aliona it's like, as in, I cannot achieve it. Anyway, I used to envy her because ukisikia we mtu ameenda another country na wewe hata ile country umefika tu, you know, town ushaienda mbali, tuseme hata sijui ni wapi.
So I told her that I would also want to go to start that business. And she was like, "Yeah, no problem. Yeah, I'll hold you hand." You know these friends, ukiwa na kashida unamwambia, kashida yangu ikiisha, nitafanya hivi. Anakuambia, "Wewe usijali. Ukiwa na hiyo kitu, yeah, just come to me." Oi, ni wapi nimeguza ina shake? Guy, these things. Guy, nyi watu mkae ready. Ni anytime Tante mnaweza mkosa, but I'm trusting God that hii tunamaliza vizuri. And so I was there and ikakaa na ikakuwa ati she was willing really, really to help me. And I was like, okay, I'm also happy, but I didn't have money at that time. So it took me so many months before nipate hizo pesa at hand ndio twende na yeye anipeleke Uganda. So I saved, I saved, I saved. And then nikaongezewa pesa kidogo na my mom. So here is me na pesa. So the lady, most of the time I used to know because she used to go on Wednesdays. Yeah, ndio alikuwa na travel. So mi nikajua hii Wednesday mimi na huyu mama tuko kimoja. So one evening nikamgoja nikamwambia, "Hey, mama fulani, mimi niko na pesa and I'm going to, ninaenda, nataka twende sasa Uganda. Nimejipanga na kila kitu." But remember, all this time akikuja akienda, I used to get information, watu wanaendaga aje, wanafika wapi, and I used to feel like this is the place, I just want to, yani kwenda hiyo country, but I didn't know how or hey. So nikamwambia, like on a Monday, nikamwambia mi niko na pesa and I'm ready to go. He, we, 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 watu ni wabaya. Yani face yake ili change, those ones of asking me, "Umepata the 20,000 I told you to look?" Nikamwambia, "Pesa niko nayo." Guy, story ika change from nitaenda this week, ika change, I have to tell you because watu hawajalipa pesa. Ai, mi nikakaa sasa nikaona, I think si vile nilikuwa nafikiria. Yani, it's like she didn't expect me to nitapata hizo pesa. But me, I decided, let me just go and do it. Nikamwambia, okay, so on Tuesday nikamwambia, "So are you traveling on Wednesday, on Monday?" Nikamwambia, "Sasa tunaenda Wednesday." Akaniambia, "Wednesday tunaweza enda, but kwangu sasa lazima ningoje, kuna watu wajanilipa." Nikamwambia ni sawa. On Tuesday nikamuuliza, "Watu wamekulipa? Pesa yako imetosha? Tunaenda on Wednesday to Uganda?" It's like, yani, I was bothering her. Anytime she would see me wanting to ask anything, anafanya nini? Ananilenga. Hey, so nikaanza kujiuliza, now what do I do? Mimi sijaienda hiyo Nairobi huko watu upandia hizo basi za Uganda, sijui ni wapi kunaendagwa. Hey, and I said, guys, sasa hizi pesa nitaanza nikikaa nazo nitakula. But I decided, let me tell you, mimi hakuna, yani nikiamua ni kitu nikijiamulia, I always try. Si niko na pesa, si niko na the little information I know about. Sasa nikaona Wednesday ndio hii imefika, na huyu mama kweli ataenda? Hey, nikaona hapana. Wednesday before ifike, hiyo Tuesday ni mimi huyo, nikaenda nini? Nikaenda Nairobi, nikaenda nikaulizia, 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 nika get information, nikarudi. Nikajua mimi Wednesday liwe liwalo, mimi naenda wapi? Hiyo Uganda. Hi Joy, hi Tante, thank you, hi Joy. And Kraida, hii jina yako wewe. So mi nikaamua liwe liwalo, either hii Wednesday anaenda ama aendi, mimi naenda. So on Tuesday I decided to go to Nairobi. And I went to Nairobi na nikaulizia. Nikafika huko nikashuka gari za Tusker, nikaulizia, nikaambiliwa, nikaenda. Nikakuta mabasi ni mob, so I asked one, nikaambiwa, nikajua ni mimi naenda. Hi, hi, Ann, nitaenda hiyo Uganda. Mimi nikarudi Tuesday jioni, nikapanga tu vitu twangu, nikaamua Wednesday ni mimi huyo. So most of the buses zina travel jioni ndio mfike asubuhi. So mi nikaamua juu sijui huko sana na sitaki kwenda kufika na usiku na nasikia niko na tupesa, wacha niende nini? Niende Nairobi. Nikapanda bus masaa ya saa 8. Kutoka saa 8 mi nilishinda huko kwa hiyo bus station ya hizo magari za Uganda, nikalipa tiketi yangu, nikapewa seat number. Nikakaa tu huko Nairobi na nimeshikilia kibeti yangu kabisa juu iko na pesa. We, unaona sasa nimetumia tu fare, so iko na tu pesa.
Nikashikilia, ikafika jioni, watu wakaambiwa nini. Mi sikuona huyo mama on that Wednesday. She did not even call me to ask me, "Are you going?" or anything. Mi nikaamua kama mbaya mbaya. And let me tell you, sometimes you need to make that brave step. Yani wakati mwingine, I was saying last time, mimi niko uoga sana ya kutembea nje usiku. Yani I'm those people, hata nikitembea nisikie ni kama ni kamawe kameanguka, ile scream tapiga. I fear traveling at night. Just walking, I have that fear. But making a risk, yani tuseme ni kitu nataka kuanza ama kitu nataka ku go for it, mimi najikaza. So ni mimi huyo, nikaenda saa 8 yote nilikwambia nilishinda kwa hizo mabasi za hizo za kwenda Uganda. So ikafika ni time ya kuboard, tukaboard nini, bus. So for me, hiyo basi niliuliza, I was thinking it's only one, but hapo kuna kuwaga na mabasi mob, za sijui zote sijui zinaendaga wapi, sijui Malaba ndio Uganda, sijui Kisumu, all those places. Mi nikaingia yangu nikakalia chini. Nikiwa huko chini, so naangalia wale watu wote wanaingia, nione at least kama nitaona huyu mama. Hey, mimi sikumuona. Nikasema, guy, maybe it was true. Nini? Hakupata pesa, but nikasema angeniambia, then yeye aendi Wednesday, we change the date, twende naye, because I mean, mimi tu nilikuwa nataka tu kuoneshwa na mtu. Nikakaa kwa matatu. He, nikakaa kwa hiyo basi. Ikafika ni wakati karibu iende, pakakuja kiti yangu ikakuja ikakalia mama, akakaa next to me. He, mi tukakaa, tukakaa, basi ikaanza journey. Tukaenda, huyo mama hatuongei juu simjui mimi. Haya, tulipokuwa tumeenda kabisa, ndio huyo mama akaniuliza, "Ah, you're going to Uganda also?" Nikamwambia, "Yes." Akaniambia, "Hata mi naendaga mostly." Nikamwambia, "Mi it's my first time." The woman was like, "Hey, first time, mko na nani?" Mi nikajikuna kichwa, nikajiuliza, sasa huyu nitampea story mimi kwanza? Alafu unajua juu ya mafantasy, unajua mi kula wale mafantasy unakaa unafikiria, ah, ni wale labda wanaekeaga mtu dawa, akupe dawa niibe hiyo pesa. Na that money was all my life. Now that was giving me the hope that things will be better. Hi, Mary Joseph, thank you. So nimeshikilia kabagi yangu sana, nasema huyu hata nikianza kusikia kusinzia kabagi siachilii, mimi asianze mastori. But again nikajiuliza, I mean, what am I to lose nikimpea the whole story, what happened? So ndio tukaanza, nikamwambia, yeah, mi nilikuwa supposed, nilisave tu pesa in a, you know, nikihope kuna mama atanipeleka twende Uganda. After nilimwambia nimepata pesa, ameniruka kipetero. Akaniambia, "Ukapanda basi peke yako, eh? Unajua kwenye unaenda?" Nikamwambia, "Mimi sijai enda Uganda, mi tu niko na passport na tu pesa kidogo nimesave." Akaniambia, "Wow, but you're such a brave girl." Nikamwambia, "Kujaribu tu, my dear, ni kung'ang'ana." Nikamuuliza, "Na wewe unaendaga Uganda?" Akaniambia, "Mi nimeenda, nimefanya hii biashara nao karibu almost one year." Nikamwambia, "Iko aje?" And the lady was so nice. Sometimes God can send you an angel on the way. Let me tell you. Wakati mwingine you have that fear that, you know, you have to depend on somebody. But ukijiachilia, you know, it's like God huambia mtu, "Achilia hapo umeshikilia." Maybe umeshikilia tu kamti, wewe unajua, "Hii ndio faith yangu, hii ndio faith yangu." But the time you release and, you know, you let it go, God anakuja na kufungulia njia ingine. And God will always send an angel to you, because to me, that woman was an angel at that particular time, because maybe pangekaa mtu mwingine next to me, but God chose who is going to sit next to me. Maybe a woman, somebody with the heart of a motherly love, akuje akae hapo, because yani alikuwa ananihurumia. Kuongea tu ile kweli, mama alikuwa ananihurumia. And let me tell you, mimi saizi niko mrefu. For those who know me, I think nimerefuka. Sijui kama mnaonaga nikiwa mrefu ama bado mi ni kafupi. Nilikuwa kadogo. So una imagine nikiwa hata hikio kibasi, hizo mabasi zinakuwaga kubwa. Yani kibasi unapanda uko juu, unasikia ni kama ndege. Na ni usiku. So tukaenda, huyo mama akaniambia, "Okay, me, there's no problem, me I'll hold your hand." Akaniuliza, "Unaenda kununua nini?" Nikamwambia, mimi husikia watu wananunuaga vitenge na vitu za wababa, kwa sababu wababa, they are good at, yani ukiwakopea wanalipa. They are not like women. I don't know whether unajua ako, ushaisikia ako kakitu That women are very bad wakikopa, hawalipi. It can be true, lakini sijui mi. So I was like, ninunue vitenge za wamama, but hizi vitu zingine ninunue more za wababa, ndio wababa at least wanilipe. Hey, huyo mama akaniambia, "Okay, good. Hata mimi nanunua vitenge, lakini mi I do more vitu sifanyagi za wababa, but nitakuonyesha kwenye tuko, lakini kwa vitenge tutaenda pamoja." We, mi nililala sasa kwa hiyo bus. Ako kajourney, by the way, kanakuaga kagumu kwa sababu ndani mko ndani na nje ni magiza. Hata sijui mkiambiwa mnafika sijui wapi, Mtito Andei, sijui mtoke mkojoe huko kwa kichaka. Mi siwezi toka, sikutoka. Nitoke niibiwe the 20 pesa zangu kama nikuliwe na simba? So me, I didn't get out. So watu wanatoka wanakojoa huko kwa vichaka, mabasi unaona zimepita tu zikienda. So mi nikakaa nikalala because I felt like, you know, God has done it for me. I just need to relax. But let me tell you, kutoka saa 8 nilipokaa kwa hiyo bus station ya nini, ya hizo mabasi za, yani akili yangu tu ilikuwa inafika inaniuliza, "How is Uganda? Yani watu, how is it?" But now the lady has come, ameniambia she has been into that country one year na atanishika mkono. He, mi nikaona Mungu, nikasikia kusinzia and I slept. Tukalala. So ndio tukafika pale kwa boda. Sasa akaniambia, "Hapa hapa mtu anatokaga, tunatoka sisi, kuna laini ya wale watu wanaenda kupigiwa stamp ya entry, nazo basi zinapita place ingine, they go for control." Mimi hata singejua hivyo, nikafuata watu, tukapanga line, tukapigiwa stamp, basi yetu ikakuja the other side, zinacontroliwa from another, tukaingia tena, tukaendelea, tukaendelea. Sasa tukakuwa ma friends na huo mama, tukaenda tukiongea and all that. Sasa tukafika pahali ni makuku zinauzagwa kama ya mahindi. Unaonaga venye mkisimama pahali, like on your way to Nyeri, wamama wanakujaga na mandizi, marigo, marigo, waru, waru, karati, you know those things. So that place in Uganda and that time, because we traveling at night, so ilikuwa masubuhi asubuhi, kunaenda kukucha, but still it was not, you know, ilikuwa mausiku bado, asubuhi asubuhi hapo 3. So the woman akaniamsha, akaniambia, "We amka, hapa tuguraga ngũkũ ici, tunanunua hizi kuku ndio unakula, kwa sababu tukifika pale kule hakuna breakfast, ni mbio." Because remember she told me that, okay, nilikuwa nimeambiwa ile basi unaenda nayo, if you're not doing a lot of shopping, hakuna kulala. So you travel during night, mnafika asubuhi na mapema, you start your shopping by around 6 huo umemaliza, tena 9 muanze tena safari ndio ufike the following day. So that woman akaniamsha, akaniambia, "We gũra ngũkũ kana wone thĩna." So mi nikamwambia, "Guy, mi hata sija change pesa yangu." Akaniambia, "Wage pesa ndo nacenjia?" Nikamwambia, "Mi hata sijui kwenye zinabadilishiagwa. Uko bado na Kenyan money?" Nikamwambia ye. Sasa ndio akanipea pesa kidogo ya Uganda, akaniambia, "We nunua nini? Kuku." Ngĩgũra ngũkũ, andũ acio cikoragwo ũguo ciendagio kũu icicio-inĩ, nikanunua hizo kuku na tumandizi. Akaniambia, "We kile ujieke kabisa, kwa sababu hakuna time ya kukaa kukula. Breakfast uisahau, tukifika ni mbio." Mimi kuku, hiyo gari yote, watu wote ni kukula, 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 kukula. So tukafika, hizo magari mostly zinaendaga kusimama kama ni kama petrol station, yani kuna pahali zinasimama. Yetu ilisimama kwa petrol station. Tukashuka. Saa kushuka tunakuta watu wanakutaga wa Uganda wamegoja hapo. Yani those Ugandans ni hawa wa beba beba. Yani anakuuliza kama hujui, kuna wengine wanakusaidia. And that woman akaniambia, "Wewe usijali, Ugandans are not like, sorry but to say, like our people, haezi kuibia kitu. Ukimpea mzigo yako atafikisha. Akikwambia kuja nikakuoneshe, hata kama ungekuja peke yako utapata mtu mzuri akuoneshe, angekuonesha even the best place to do your shopping." Haya. So mi nikakuja, tukaanza na huyo mama, akaniambia, "Sasa tutaanza kwa vitenge because that is the only common thing we have na wewe." Before then, hapo tu hapo kwa hiyo ka bus stop, hiyo ka petrol station, akaniambia, "Kuja uexchange pesa." Akaniambia, "Usi exchange zote, ubakishe at least thao moja, ndio ukifika Kenya at least utalipa fare ya kurudi." Mimi ni huyo, tukabadilisha pesa. Hizo pesa at the end of it zinakuwa pesa mingi. Unapewa pesa, yani kikapu yako inajaa mapesa, mapesa maingĩ we, unajikuta uko na ma 100,000 from 20,000 Kenyan shillings. So we did the shopping with this woman. And let me tell you, the woman was like a mother to me.
She really did hold my hand kabisa. Akaniambia, "Uko na bags?" Nikamwambia, "Ndirĩ." Naambia, "We nayo na ndio ũgĩũkaga gũkũ." Sasa hakuna kitu nilikuwa nimenunua hata bags. Akaninunulia ma nylon bags. Akaninunulia, alafu ako na mtu wake wa beba beba. Huyo mtu wake anajua where this woman goes to start, so anamgojeaga hapo. Tukaenda nikanunua vitenge zangu. And yani, she did everything to me like somebody who knew me. To me, she was an angel, a God sent. Let me tell you, anytime ukipata mtu kwa shida and you can be able to help, just help that person. Msaidie tu, because, you know, God can use you. Yani, uvukishe mtu pahali pengine. That woman, maybe I will never meet her in my life, but I'm always grateful. And let me remind you something. Anytime you do something good to somebody, anaweza sahau na aende, but wewe utakuwa ukikumbuka. And let me tell you, that person can be a prayerful person to you. Saa zile uko na shida, you know, when you're in your bed, you cannot even say a word for you. Like to me, I say here, that woman, wherever she is, may God bless her. Because of that time, nikiwa na shida, mimi alinisaidia. And that kumwambia hivyo, nimemwombea. She never, yeah, labda yeye alifanya kitu tu ya kawaida, but to me, it was somebody who was really helping me, and she really did help. Let me tell you, that woman, tulifanya shopping yake, tukafanya kwa vitenge, tukatoka kwa vitenge, hiyo shopping mall ilikuwa na pahali za kununua hizi vitu za tusichana, akanunua, then akatoka hapo akanipeleka kwa vitu za wababa. And remember, yeye hakuwa akinunua vitu za wababa. Tukafanya vitu zangu zote, akajaza bag. Pa! Now the hard thing ilikuwa, ananiambia sasa nichukue hizi vitu zangu nimejaza kwa hiki kibag, nipatie mtu wa beba beba atupeleke kwa hiyo petrol station. That was the hardest thing to do. Let me tell you. Nilikuwa nimemtrust, namfuata huko kwote, but let me tell you, enyewe kuachilia hizo vitu nilikuwa naona, "Guy, ama hapa ndio alikuwa anangoja." You know, I'm still a human being. Hapa ndio alikuwa anangoja aniibie. Nitamtoa wapi ama nini? But I decided, God, because I trusted her with my story, na yeye, Mungu, kama ni wewe umemtuma, let her not do anything wrong. Mzigo ya mbele, kibag, tukaachilia kikaenda na huo mbaba. Kukakaa kidogo, huo mbaba tena akakuja ndio achukue hizo vitu zingine. He, nikaona kweli ni mtu wa kweli. So I relaxed. Tukafanya shopping, tukafanya shopping, tukafanya mabag zetu zikajaa. And the man kept coming, taking the things hapo kwa petrol station. Tumeandika hizo mabag zetu, tunaandika majina, anapeleka hapo. And let me tell you, those people cannot even steal even one pair of shoes. Hawawezi toa, because ni hizi mabag za nylon, hizi za magunia. Na hakuna pahali unafunga na padlock. Na atazipeleka hapo hivyo, aende ekelea hapo, ikiwa na jina yako, imefungwa tu na kakitambaa, umefunga, finish. Nothing else, and you'll find your things intact. Those people cannot steal your thing. So mi vitu zangu nikamaliza, tupesa twangu hatukuwa twingi, nikamaliza hizo mathousand zote za huko za Uganda, tukachukuana na huyu mama. Sasa mi, I started now kulearn, and she was telling me, "Next time ukikuja, kama unataka vitu za hivi, ni hivi na hivi na hivi." Tukaenda akafanya shopping yake yote ikaisha. By kitu 4 o'clock tukakuwa tumemaliza, tukarudi pale kwa tank, inaitagwaje, petrol station. So tukaenda tukakuta bag zetu ziko hapo. Huo mbaba aliweka bag zetu penye aliambiwa ndipo alikuwa ameziweka. So huyo mama naye ndio hiyo, tukalipa mizigo yetu kwa nini, kwa hao watu wa sasa wa basi, zinaingishwa, zinawekwa sasa, zimepakiwa kwa gari. Watu walikuwa wengi, wamama, sijui nini, zikawekwa huko kwa gari. Mizigo yetu sasa tukajua iko well packed kwa magari. Akaniambia, "Sasa we can relax." Unasikia tulikula 3. Sasa akaniambia tena tukae hapa sasa, hapa kulikuwa na mama anauza. By then ni mama Mkikuyu, ni alikuwa ametoka sijui anapika huko tena. Tukakula ugali. I remember I ate ugali na maini. It was so, so lekker. Tukakula, akaniambia, "Sasa ukimaliza shopping yako, hapa ndio mtu hufanya ile ka time ka kennenlernen these places." So we did a tour, akaenda akaniambia, "Next time labda ukisikia mtu ako na harusi, kuna pahali unaweza enda, kuna shopping malls za only bridal things, za maharusi, masuti." Tukaenda, akanionyesha, akanipeleka hizo soko zinauzagwa hizo magunyo, unajua wanakula madede, zinaitagwa aje zile tulikuwa magrasshoppers, they eat. Akanipeleka soko ya hizo mavitu, tukaona zote. But let me tell you, sometimes I sit like this, I say, If I decided that day to sit down, by the way, did I tell you, tukiwa tu huko huko soko, we saw the woman. So she came, she was coming, but mimi hakuwa ameniambia. So when I saw her, nikaambia huo mama, "That is the lady I told you she was to bring me here." So aliponiona alinilenga. Na since that time akakuwa ni enemy yangu. Na hakuna kitu nilifanya, but I took that. Imagine kama ningekaa kwa nyumba niseme riu ndĩ haha na mbeca ciakwa and I will not go because somebody did not hold me hand. Sometimes we forget there is God who goes before us. Yani, and she can prepare for you something. Uende pahali na ukute yani amekujengea watu stairs. Ukifika hapa utashikwa mkono na huyu, ukifika hapa ushikwe na huyu, ushikwe. There are some people ama wametravel hata USA ama places, they don't know anybody. Na unakuta wamefika na wamekuwa successful. Kwa nini? Because God alienda before them. So tukamaliza shopping, tukakuja, na mimi nikakuja, nikarudi, tukarudi jioni tena, tukatravel then again the whole night. Sasa tukakuja Kenya, nikaanza struggles, ni kuzururisha hizo vitu. Nikazururisha, nikakopesha. Guy, Wakenya wanaweza kuwa watu wabaya wakati mwingine. Kuna wale walinilipa, lakini kuna watu walikataa na pesa zangu. Let me tell you. Yani, vitu zingine, na kama, let me tell you, you know, the 20,000 was my only hope. Sikuwa na pesa zingine mbele na nyuma. And let me tell you, sometimes it's not easy. Yani, and let me tell you, wakati mwingine mi husema, when kama kitu si yako, it will not, you know, it will not hold, it will not stay in your hand. Yani itakuja tu, ianguke tu, ikutoke, because how that business na hizo pesa zilikuja kuisha, I don't know. I managed to go one more time, but still, vitu hazikuwa zina, yani hazikuleta ile biashara, yani venye mi nilikuwa nimejiona a millionaire in the next 6, 7 months, haikuwa. Wakati mwingine umelipwa. And there's a lady I want to thank so much. She used to be my classmate, anaitwa Miriam Mungai. Guy, that girl, we are still good friends. She used to be my secondary girlfriend. And yeye alikuwa anauza kwa utu tu stalls watu wanaekaga nguo huko town. Yeye alikuwa amemake. Mimi singe make kulipa hako ka stall nianze kuuzia vitu zangu hapo. So at the end of it, wakati mwingine nilikuwa naenda namwachia vitu zangu hapo, ananiambia, "Pati, kuja ulete utu tu vitu twako, ulete hapa at least nione kama nitauza." Mimi naenda kustruggle kwingine, namwachia tu vitu twangu, nakuja nakuta hata hakuna mtu alinunua, amejiguzishia vitu zangu. Saizi unaenda unakuta mtu alikuambia, "Kuja leo nitakulipa." Unaenda unashinda kwa hapo kwa ofisi yake, anakutoroka. And let me tell you, gutiri kindu kiuru, yani hakuna kitu kibaya kama kujua, yani my last hope ni yule mtu ako na deni yangu. Akinilipa hiyo 150 leo, at least hatutalala njaa. Akinilipa hiyo 150, at least I'll be able to buy milk for my child or food for my family. Then huyo mtu akutoroke. Yani wakati mwingine nilikuwa nafikiria ni kama naweza kimbisha watu huko hiyo town na thimbo, yani hii rungu. 'Cause umechapwa na ithaa. Yani unajaribu kujiuliza, ngiri 20 ri, yani unaona ni cia ciara zimefika 30, kutoka 30 zinakuja tena zinarudi 22, tena yani unajikuta it is like, you know, afterburn, yani kwenda juu chini, kwenda juu, wengine wanakulipa, wengine hawakulipi. But let me tell you, at the end of it all, me, I never lost hope. Nikasema, ngiri 20 zimeenda hivyo na maji. Here I am again, nimeanza square one. And let me tell you, wakati mwingine unakuwa na hope, because me, when I was starting that business, nilikuwa nimeamua, this is, mimi nimeomoka, na umesikia hizo pesa zote nilisave when I was working at Municipal Council. That is a story for another day. Yani mi nilikuwa nimeona saa hizi mi nimeomoka. I cannot be a business lady na nikuwe yani sijaomoka. I had seen, you know, I had seen me in another level. And let me tell you, hii kuja kuteremka ujikute hata then you don't even have even 20 shillings, tena unaanza kulipe, maybe hata yeye hana. Inaniambia internet yangu iko sawa, mnanisikia bado? So the whole story reminded me of Hi. The whole story reminded me of, you know, I have tried. Siwezi sema sijajaribu. Nimejaribu so many things I'll be sharing with you. I've tried so many things in this life. I've never sat down nikasema, me, it's done. No. Anytime I try, ikifail, I try again. Because I still, in my mind, there is that picture of who I wanted to be in life. And that is what I want everybody to have. Anytime you want, you know, have a small inspiration of who do I want to be? You know, usikae jiona tu ukiwa hiyo village. Because me, I was very sure I don't want to see myself nikiwa tu hiyo mtaani, yani msichana wa mtaani. And wakati mwingine shida ni mbaya. It blocks even your eyes, even your seeing. Yani wakati mwingine unajikuta hufikiri. Unajikuta the situation you are in, it does not make you even to think. Unajikuta you're not thinking. But inside me, there's something that was boiling that was telling me, this is not me. I want to be something better. I want my child to have, you know, akuwe na maisha mzuri kuliko yenye nilikuwa nayo. I don't know whether you people have that, you know, ka boiling power that inakwambia, today I'm like this, but tomorrow it will not be like this. Because me, I've tried, I've volunteered, yani, nimepanda huko kwa kanjo, nimefulia watu nguo. All those things is because I wanted something different in this life. But above all, I was trusting God for better things. You know, unajikuta ati mimi niliuza, walipokataa kununua nikaanza kuzivaa. Mimi yani hakukuwa na kitu ningevaa. Unajua mostly nilikuwa nimenunua za wazee na tu vitu twa mama kidogo. Hata by, let me tell you, but it's good always to try. It is good to try because, guy, hii leo hii nikaambiwa saizi nianze kuuza. And I think now the only problem I would have when I start selling things ni kupeana, as in, I think I would give people, I would give away so much, you know, because I know how it feels. Wakati mwingine hata kushindwa kulipa, si kutaka, but because the situation you are in, it does not allow you even, yani kulipa hiyo yenye umekopa, because wakati mwingine I think hata hao watu si kukataa walikuwa wanakataa, maybe they don't even have, because sioni venye, because kuna kwa mbaba nilienda kukaa kwa ofisi huko Witeithie House, na nilikaa kutoka masaa ya karibu ya saa 8 na hakurudi kwa ofisi. So I don't think hata huyo mzee angepotea hiyo masaa yote akose kurudi kwa ofisi yake akiwa na almost 150. Yeah, so situation inakuwa yani ni hard kwa kila mtu, ardhi inakuwa ni hard kwa kila mtu. And it is always good to take a risk. Wakati mwingine, me, Uganda, if people wakiambiwa, "Put a flag of the countries you've ever been," I've been to Uganda, by the way. Yeah, that is where I got my first stamp ya Uganda. Na kujiamini tu. Unapanda, unakalia hicho kibasi hata kama kikienda tujikute Somali. Ni mimi walikuwa wameniambia inaenda Uganda na nikawa trust tu. But above all, kuna Mungu ambaye anatuongoza, you know, in our inner heart. Anakuambia, "We umira Wambui, jishikilie tu." And that is it. Sometimes ndio nasemaga, ya, ukiona mtu akiwa pale you envy that person, but I don't know whether you can envy their past. And I always say, amongst all the journey that I've gone in me, like now, if I look at my daughter, Deine Verbindung, internet inaleta shida kidogo, mkiona inakwama mnaniambia. Yani, ni vitu kidogo sana I would, you know, I would remove from my journey until nifike penye niko. And by the way, sijafika tu penye mi hutaka kwenda. I'm still trusting God for high things, for more better things. Because the more I go up, the more I leave space. Hata there was another group I was telling them, if you learn to leave a space to grow high, that is the importance of you leaving a space for somebody else. So wenye mko mbele yangu, nataka muendelee kuzidi kubarikiwa because I want a space somewhere up there. Yeah? Kwa sababu that is, you know, this life it's like a ladder. Tunaenda tu, ukikinyukia kimoja na mimi nakuja nimepanda hapo penye umetoka. And we give on and keep on going on.
Yeah. So my people, I just wanted to encourage you that sometimes it's good to take that risk. And you take that risk, and then ukienda, ukifika huko mbele, you find naye Mungu aliko. And I think, you know, we have this tendency of telling, you know, tukiomba tunasema, "God, nikifika nataka nikukute umekalia hiyo kiti." And let me tell you, it can happen. So it is not only a prayer, it can happen to you that ukifika huko unakuta Mungu amekalia, yaani amekuandalia, amejua who will hold this girl hand. Yeah. And that's why me, I decided I'll never ignore somebody hata kwa hawa wanakujaga huko kwa Messenger wanakuandikia kitu. If I can, I reply. I can only give you two answers, yes or no. Siwezi kugonga, siwezi kuambia anything. I just reply yes or no. Shiro Kamete, earth is hard. Earth is hard, nakwambia. Wakituona hapa tukipiga tu picha huku hivi, wacha watu wache tupige tu. Their time is coming. And I always tell people, in Germany ama Europa, everywhere, the space is too much. The space is too much. Hatuwezi toshea huku. Mimi saizi ni hustler wa huku majuu. Nikiomoka, wewe naye Mungu akubariki kuja kwanza uhustle huku kama mimi. And then naomoka because I trust a God who, you know, who changes situation. Where I am, I still envy because sometimes I feel like there are so many things I would want to do. Now I'm not able to do them. So naambia Mungu, you know, take me even to the next step. I'm ready. And I know if you take me that other step, God, I'll be able even to support more people. I'll be able even to give you more, you know, to give back to the society more. So hapa nina hustle saizi. Na let me tell you, life ni hard kwa kila mtu. Hata sisi tuko kwenye hii majuu, life ni hard. So uki-envy us, na pia, you know, I don't know whether some of the things that we've gone through in our lives that unaweza zibeba. We've gone through a lot, a lot, a lot of things in our lives. But at the end of it, God has been faithful. Na let me tell you, ndio Mungu akufikishe pahali, lazima akupeleke, yani, lazima akupitishie hiyo maneno, because he want even to test your faith. Huyu mtu, if I bless, can he be a blessing to somebody else? Kuna mtu hata akiwa na 10 haezi achilia. Kuna mtu hata akiwa na information, leave alone money, because I always say we don't even help with money, because kama ni pesa mi sina. But Mungu amenipea hapa. Mehemehe niko nazo za kukuencourage. Mehemehe niko nazo za kukuambia, enda hapa KCC, nimesikia kuna pahali kunafanywa ma interviews, enda ujaribu. Nikisikia ni mama, you know, sometimes nasikia, wakati mwingine nasikiaga shida ya mtu ikinisumbua ni kama ni yangu. I try to carry them on my shoulders. Most of you hapa hata najua mnanijua. Mkiona ka message katande mnajua riu ningi ni urahoerwo. But I always say, you're there. Let us keep on assisting each other. Ukinitumia kama I can, it's okay. Let us assist. Because imagine 20 people, 20 people can be able, yani, kushika mtoto mmoja aingie shule. But me alone siezi. 20 people anaweza shika mtu, mama afunguliwe kibanda pahali na kamtushi ya 50,000, ya 5,000. Watu watano washikane, afunguliwe. Mtu mmoja haezi. The other day I was looking at, zinaitwa aje? Zinaitwa termites. Muthowa. If they want to transport a kamchele, a piece of mchele hivi, do you know, they come in multitude, wanakuja wanashikiliana. Kanavurutwa, kanavurutwa. Yani kuna zingine hata hazijashika hiyo kamchele to transport it where they want to bring it, ndio wakaikule. No. But at the end of it all, yani imesukumiliwa na hata wengine hawajui ni nini imesukumiliwa huko mbele. But they come in a multitude and they push, they push, they push. Maybe at the end of it hata hawatafikiwa kukula hako kamchele. But you can imagine one piece of mchele with 1,000 termites. Before wafikiwe, ni wangapi watakula hiyo? But they don't lose hope. They don't forget that this is how we can only succeed. Sisi tunaweza shiba tukishikana. Kapisi ya ugali tukikavuruta sisi wote tukapeleke pale mbele penye haitakuja ifagiliwe, tutaezana. And that is what I want to request of you people, kushikana. Ukikuta mtu ako na, you know, hata huku kwa matrain, wakati mwingine watu wanaambia kwa, "Wewe unapenda kusalimia watu." Me, I always say hello to people. It's not bad. Because unaweza salimia mtu, ukute hata huyo mtu ni kashida alikuwa anataka kuuliza, train ya kwenda wapi ni? Hata kama hujui, uko na kasimu, mwangalilie, mwambie, "Panda hii gari uende." Umeria. Yeah. So If God alitumia Tante wa Kinoo, that woman as an angel, and wherever she is, we may never meet in this world again. But that particular time, God alimtumia like an angel. She was my destiny connector. Deine Verbindung tena ka internet. Good, kamerudi. Even today, she was my destiny connector. Na she will be part of my journey. Ataishi kuwa part of my journey. Nikipeana kastori ka Uganda, nakumbuka kuna that woman. Wewe, ni nani anaweza kumbuka? Ni nani anaweza kumbuka? Like, there are some people I just envy them because wenye nililand huku Jerumani walinionyesha they are going to be part of my journey. Are you part of somebody's journey? Ama wewe ni wale watu wa, yani kazi yako ni kuharibu tu? Try to be a good person if you can. And if you see that you cannot help, just withdraw. Because you will remain to be that part of that person life. Akikumbuka that portion of her life or his life, atakumbuka, he, kuna mtu alinitenda. I always try that my heart, venye nimelearn that so many things I've gone through, kukosa kufanya mtu vibaya, what I wouldn't want anybody else to do to me. That is one thing I've teached my heart. Sisemi I've been like this for always. I've been maybe a bad person. But maybe that time sikuwa najua who I am, but today I am who I am because God has done something in my life. And I've decided whatever, ile kitu siwezi taka mtu anifanyie, I will try to my best to avoid it as well. Yeah. Na leo watu wamenikalisha. Thank you, thank you so much. What do I say? That was it. That was the inspiration story I want to tell you. I wanted to tell you. The video didn't work out last time. This time, it was the time God wanted me to share this story. It was not that time. It was today. And I hope when I leave this video here, it will be of great help to somebody. It can be one person, but at least it will uplift somebody to go for a risk that they never thought they can do. And wenye wamenikalisha, thank you so much. Mary Joseph, Shiro wa Kamete. Shiro wa Kamete, sasa nitakuwa nikiwasalimia, nikifanya my podcast, nasalimia Shiro wa Kamete akiwa Munich, Mary Joseph akiwa Weilheim in Bayern, Joy Kleider, anaitwa Ann Kleider, akiwa Sachsen, ni Niedersachsen ama ni wapi? I'll be saying hi to hello. Tante Emily akiwa kule Washaunguge, akiwa kule UK. Kuna Shiro mwingine alikuwa huko, alikuwa tukiishi na yeye kwa plot moja, hata labda ni yeye alikataa kunipeleka Uganda, but no, she's not the one. But thank you so much, guys, for tuning in, for watching me, for keeping me busy at this live. Let me tell you, ukikosa kuona watu hapo, it can be hard. Unaonaga ni kama kujiongelesha. But if I see one person, two people, I know I'm talking to somebody. So until next time, thank you so much and God bless you. And that was your Tante Africa Talkshow, AKA Tata wa Kinoo. If you've not subscribed to my YouTube channel, please run and subscribe, share this video to somebody, and leave a comment hapo so that later I can see that there's somebody or there's someone who has been uplifted or encouraged by my story. Until next time, that was your host, Tata wa Kinoo. Goodbye and God bless you. Asanteni sana. Bye-bye. Bye-bye. Thank you. God bless you so much. Barikiweni. Barikiweni sana. Thank you for those who have kept me busy, and thank you for the light. Hizi mataa, Mungu awabariki pia for holding on, and now at least we've done 1 hour. Thank you sana, Emily, Tante Emily. Thank you and God bless you. Thank you. Thank you so much. Barikiwa sana. And say hi to your boys as well. Thank you so much. I'm sure they are big now. Say hi to Tyrese and Max. Wasalimie, waambie wamesalimiwa na Tante Mama Christina, wasalimie sana. Thank you so much, guys. Thank you. And I have no better words to say than to say thank you, thank you, and once more, barikiweni sana. Until next time, bye-bye. I'm going to end the video now. I hope sitaacha mtu hanging.
Thank you and God bless you. Till next time. Tata wa Kino.